Yo, ebana star muziki lakini pia CEO wa Next Level Music. Hapa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy. Ebana sasa hivi ni kama vile ebana mafanikio yamekuja kwa kasi sana baada ya kuweza ebana kusafiri kutoka hapa Bongo lakini pia kwenda mipaka ya South Sudan huko, na show yake bila shaka ilikuwa ni kubwa kinoma noma. Hapo nyuma kidogo niliweza kukusimulia the way ambavyo uwanja ulivyokuwepo before and after. Yaani kwamba aliweza kushare video akionyesha ebana uwanja the way ambavyo kabla watu hawajaingia, lakini pia aliweza kuahidi kwamba uwanja huu unaenda kujaa watu wote, yani watakuwa wamejaa, na tunafahamu kwamba ule uwanja in case kama labda pengine ukiwa katika show ya muziki basi utaingiza watu wapatao 50,000. So kwa upande wa Rayvanny, yeye aliwa promise mashabiki kwamba mashabiki wake lakini pia watu tofauti tofauti ambao wanamfuatilia kwamba uwanja unaenda kujaa hapo baadaye. Sasa watu wengi wakawa wanasubiri kwamba itakuwaje kwa jinsi ambavyo bana Rayvanny ameweza kutangaza kwamba uwanja unaenda kujaa. Baadaye uwanja ukawa umejaa, watu wakawa nyomi kabisa, yani hata kwenye upande wa mzima wa pale kwenye stage kama unavyoona kwenye hii video ni kwamba pale kwenye stage bana mikono ya watu ilikuwa inaonekana kabisa ikiwa imejaa hata kwenye stage, yani hata kupita tu kwa msanii ilikuwa bana ni msala. Sasa kwa upande wa Rayvanny sasa hivi mafanikio ameweza kuyapata na historia imeweza kuandikwa, na sasa hivi ni kwamba uwanja huu bana wa pale South Sudan ambao unafahamika kwa jina la Juba National Stadium wameweza kumzawadia bana cheti ambacho cheti hichi ni cha kuweza kuwajaza bana mashabiki wapatao 50,000 kupitia uwanja huu hapa. Tunafahamu pia Diamond Platnumz last time pia kupitia tour yake ambayo aliweza kuifanya huko bana Uingereza pale Royal Albert Hall aliweza kupewa cheti ambacho cheti hichi kiliweza kumpa heshima kama msanii ambaye ameweza kuujaza uwanja ule pale. Sasa kwa upande wa Rayvanny sasa hivi ameweza kutunukiwa cheti cha kuweza kujaza bana uwanja wa Juba National Stadium. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameweza kushare bana video akiwa yupo katika hali fulani hivi ya furaha, lakini pia watu tofauti tofauti ambao walikuwa wameongozana nao, lakini pia yeye ameweza kuandika ujumbe akiendelea kuwashukuru watu tofauti tofauti hususan watu wa pale Sudan, lakini pia akiendelea kuwashukuru bana watu ambao wanaomiliki ule uwanja wa Juba National Stadium kwa watu ambao waliweza kufika pale, lakini pia the way ambavyo watu waliweza kumpokea bana lile vibe watu wengi hawakuweza kutegemea, na tuliweza kuona mastaa tofauti tofauti wakiwa wamemsupport bana Rayvanny kwa kile kitu ambacho amekifanya na jitihada ambazo aliweza kuzionyesha akiwa ni msanii kutoka Tanzania bana kuweza kujaza uwanja wa Juba National Stadium si haba. Sasa pia Madini moja kati ya watu ambao waliweza kuonekana wakiendelea kumpongeza Rayvanny baada ya kuweza kujaza ule uwanja, huku wakiendelea kuponda vyombo vya habari kwamba vyombo vya habari inapaswa sasa viripoti taarifa kama hizi hapa, wasiripoti taarifa kuhusiana na Rayvanny kuweza kuachwa na mpenzi wake, mke wake, wakaendelea kumchamba kwenye vyombo tofauti tofauti. Sasa kwa upande wa Madee, yeye aliweza kumpongeza sana Rayvanny kwa jinsi ambavyo aliweza kujaza uwanja wa Juba National Stadium. Kiufupi ni kwamba show yake ya huko South Sudan ni kwamba ndio ilikuwa show ya kwanza kwa upande wa Rayvanny na ameweza kufanya maajabu makubwa kinoma noma. Historia imeandikwa na hii inapaswa waige baadhi ya wasanii ambao sasa hivi ni kwamba wanaendelea kuchipukia, na game sasa hivi inaonekana kwamba kuendelea kuwa ni ngumu kinoma noma kwa jinsi ambavyo baadhi ya wasanii ambao ni A-list wakiendelea kuweka bana historia ambayo itakuwa ni ngumu sana kuendelea kuvunjwa kwa wasanii ambao sasa hivi wanaendelea kuchipukia. Ni upi mtazamo wako? Dropisha comment yako kwenye comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Ni Sawasawa Online Digital. Chao chao.